Mambo vipi mdau na mpenzi wa michezo, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa mwenye buheri wa afya njema. Nipo hapa kujuza na kukuhabarisha yote ya kimichezo ambayo yameenda kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi kipindi hewani, kipindi cha michezo, chukua time hapa kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utapata zetu updates za michezo kila siku na kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time, ndani ya Rich Sport tumekuandalia taarifa moto moto kweli kweli, taarifa ambayo bwana imeweza kujitokeza kuhusiana na mchezo wa hapo jana, mchezo ambao bwana ulikuwa ni mchezo baina ya klabu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Mechi hapa ilikuwa ni mechi ya ligi kuu NBC nchini Tanzania bara, ambao bwana waweza kushuhudia klabu ya Simba Sport Club wakiibuka na ushindi wa goli 5-0. Goli nyingi kweli kweli ambazo tumeweza kuzishuhudia hapo jana. Sasa tukiachana bwana na mchezo wao baada ya kuweza kumalizika, tumeweza kushuhudia matukio mengi mengi ambayo yameweza kujitokeza, ambapo bwana baada ya kumalizika mchezo huo hapo tuweza kushuhudia kadi mbili nyekundu zikigaiwa katika timu ya Mtibwa Sugar, huku ikisadikika kwamba klabu ya Simba Sport Club na yenyewe ilipaswa Papi Osman Sakho aweze kupewa kadi nyekundu. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Hajimanara aweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema dakika chache baada ya Manyonyo kupata goli, mchezaji wa Mtibwa alicheza faulo iliyoelekea kupata kadi ya pili ya njano ambao ni umeme. Kwangu ilikuwa nyekundu iliyostahili na ni mpuuzi tu atakayepinga. Shida inakuja hapa sasa muda mchache baada ya mchezaji wa Makolo kumtimba kikatili mchezaji wa Mtibwa hakupewa hata onyo. Nini kadi nyekundu? Hakuna mwamuzi wa haki yoyote yule angeacha kutoa straight red card kwa faulo iliyo ya juu, lakini ndiyo bongo yetu. Kumbuka muda huo huo ni 0-1 na ni kabla ya half time. Imagine dhuluma waliofanyiwa Mtibwa imewaathiri kiasi gani na Makolo na matokeo ya jana. Yes, red card ya Mtibwa ilistahili ili hii. Je, bora angempa hata kadi ya kijivu. Alafu mwisho siku anasema yes, hakuna kichambuzi chochote kilichoandika au kuposti hii. Fikiri faulo hii angecheza BMC au Kibwana Shomari, leo Instagram ingekuwa kama inafanya uzinduzi wa albamu mpya. Mimi naelewa sana waamuzi nao ni binadamu, wanaweza kukosea kama ilivyokosea refa kwa tukio hili na kuweza kuvunja wenzie wao, sio malaika. Sasa hayo ndo alikuwa maoni ya msemaji wa klabu ya Young African ambaye aliweza kufungiwa, anazungumzia Hajimanara. Lakini ukiachana na Hajimanara, mwingine ambaye aliweza kutolea ama kuweza kuongelea ni kwamba, lakini shida ni hawa mabaka waliotoa wachambuzi yanavyokuwa kielele na issue ya Yanga tu. Na wahakikishia leo kama tungekuwa Mkoleni faulo ni angecheza Job Dickson au Bangala, wangeposti faulo hii kabla mechi haijaisha. Ila na sisi wananchi tuna kaubahili fulani hivi, itakuwa tusiweke mzigo kuwa hawa wachambuzi wa ambao Mungu waomba Mungu njaa kama wenzetu. Huyu alikuwa ni Engineer Hersi ambaye aliweza kuposti akatagiwa hapa hao, lakini tu hawana tabu, tutoe na sisi ili tusifiwe na kulindwa. Tunazidiwaje Gilgilani? Huyu alikuwa ni Engineer Hersi ambaye alikuja kucomment. Sasa hii ni taarifa ambayo inazidi kujitokeza katika mitandao ya kijamii kuhusiana bana na mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, nazungumzia Papi Ousmane Sakho, kwa watu wakilalamikia kwamba kwa nini hakustahili kupewa kadi nyekundu baada ya kucheza rafu mbaya hapo jana, licha kuwa wachezaji wa timu ya Mtibwa Sugar waliweza kupewa kadi nyekundu kwa makosa ambayo walikuwa stahili. Ni mtazamo wako na wewe, tuwekee maoni yako sehemu ya section, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na mchezo hapo jana ukihusisha foul aliweza kucheza mchezaji Huyu anazungumzia Pape Ousmane Sakho alipaswa kupewa kadi nyekundu ama vipi? Hii ni Rich Sport, subscribe kwa taarifa nyingi za michezo kila siku na kila wakati.